Ngoja kwanza tupite ndio uchukue.
Tueleze kwa majina, tuko wapi na nini nimeweza kutokea hapa nyumbani? Kwa majina.
Okay. Kwa majina yangu naitwa Faith Chege. Mimi ni mkaaji wa hapa Freehold. Hapa ni Freehold karibu na Afraha Stadium. Kukiwa mimi ni mkaaji wa hii ploti ambayo inaitwa ni ya ploti ya kina Salim ama Mama Donga. Sasa tukiwa hapa mnamo usiku wa leo, tukiamkia leo, kuna jirani yangu hapa aliweza kuniita usiku kitu saa 10 ya usiku akiweza enda msarani, akaweza kuniarifu ya kwamba ameona mtu nje, lakini hakuweza kunielezea mtu wako namna gani. Mimi wakati niliamka akaweza kuniita, nikaweza kuamka, nikafikiri ni wezi wa kuku wenye wanaingia hapa usiku kuiba kuku. Wakati tuliweza kuamka usiku, nikajaribu kuangalia kwa madirisha tuone kama tutaona huyo mtu tena, sikumuona. Kumbe yeye naye ashastuka, kumbe alishamuona mpaka amejihang, lakini hakuweza kusema. Ndio tukakaa kwa nyumba kidogo, kukawa na jirani mwingine naye wangu ametoka kuwakisha moto usiku, akaweza kutoka akafika hapa, ndio akashindwa nani ama ni mtu ama ni manguo, ndio akakaribia akaona ni mtu, ndio akaweza kutuita. Wakati alituita tukaweza kutoka sisi wote nje, lakini ni mtu mwenye hatujui, hatumtambui, kwa maana hata si mkaaji wa hii ploti. Sasa baada ya kufanya uchunguzi wetu tukaangalia, tukazunguka, tukaona damu vile imezunguka hapa kwa ploti, tukaona amerukia juu ya gate, akaingia pande ya ndani ile ambayo hatuwezi sema ukweli ama yenye tunajua kabisa. Sasa hiyo maneno ndio hatujatambua, lakini maafisa wa polisi wamekuja na wakaweza kufanya utafiti. Sasa baada ya hapo ndio tuliamkia kwenda Bondeni Police Station, na kwa muda ambao si mkubwa askari wakaweza kufika hapa na wakaanza uchunguzi wao. Sasa ndio wameweza kufanya uchunguzi, wakaweza kumchukua na wakaweza kwenda na yeye. Sasa waende waendelee ndio watuelezee shida ilikuwa wapi.
Je, anakaa ni mwanaume wa umri gani hivi?
Huyu ni kijana mdogo wa kitu kama miaka 20, kutoka 22, 25 hapa ama 26, si kijana mzee, ni kijana mdogo.
Je, mmeweza kubainisha kwamba alikuwa na majeraha alipokuwa anaingia hapa ndani ama ilikuwa namna gani kulingana na vile umeweza kujionea?
Kulingana na vile tumejiona na vile damu imemwagika mwagika, tunaona ni kama wakati ni kama alipigwa ama akakatwa. Kwa maana mkono wake mmoja wa left ulikuwa unamwaga damu, na ndio hii damu yote imeshaenda tu ikimwagika mwagika kila pahali. Sasa hatujabainisha ya kwamba ama ni kukatwa ama ni kuchapwa ama ni nini.
Shukrani.
Okay, asante.
Alirukia hapo, so akakuja hivi. Alikuwa anataka kujinyongea hapa. But nikaa hiyo ikakuwa juu sana, alafu pia naona ni kama nilikuwa mlevi.
Yeah.
So ndio akatembea hivi akatembea hivi. So kufika pale kwa fence hapo, akitaka kuruka akakuwa nao pia imemshinda, alafu kuna umbwa huko. Ndio akarudi sasa akajimalizia hapo.
So ni kama alikuja kama amekuwa nini wounded ama
Ni kama walikuwa wamepigana na mtu huko pengine. So ni kama alikuwa naepa.
oh, before ajinyonge hapo.
So alikuwa naepa. Nakaa hivi.
Kaenda pale kwa gate.
Na hii size yenye ako nayo hivyo, hiyo kamiti vile ni kafupi, inamtosha kumstrangle?
Ina strangle hapo. Juzi.
Majina naitwa Steven Kamau. Mimi niliamka asubuhi masaa saa 5, saa 5 yani. Nikakuta tu mtu akiwa amejihanga hapa kwa kamba hapa. Sasa hata nilishindwa ama ni nini. Sasa kurudi hapo, kufika hapa nikaona ni mtu amejinyonga. Na ni mtu myoung yani, mtu mdogo 25 years. Sasa tunashindwa sasa hata venye sasa tutaishi huku yani. Wajenzi ndio tu wanamalizwa tu huku. Hakuna. Sasa tunashindwa tutafanya nini? Serikali anastahili aingilie katikati. Alikuwa anamwaga damu kwa kichwa, ni kama alikuwa amepigwa kichwa na kitu kama chuma hiyo ama vitu zingine. Alikuwa anamwaga damu na mkono tu bado alikuwa na majeraha, na kwa kifua bado anaonekana kama alikuwa amechapwa. Sasa hata ndio tunashindwa sasa tutaishi aje? Ni kama.
Haya, shukran.